Kibwagizo kinachothibitisha ni kwamba ni Bunge la Maisha this morning. Tupo katika maeneo ya Embakasi Mashariki asubuhi ya leo ndani ya Bunge la Maisha, na tuko na mwanahabari wetu Chris Kimuya ambaye yuko standby upande wa pili. Wa Kenya wamefika tayari kutoa maoni yao. Chris Kimuya, ujambo ndugu yangu?
Sijambo, mambo dole hapa kutoka Embakasi chapter.
Embakasi Chapter.
Umesema ni Embakasi East,
Umesema ni Embakasi East, lakini niko katikati ya maeneo bunge matatu, ndiposa inaitwa Embakasi Chapter. Upande wangu wa kulia, nadhani we studioni unaniona, lakini wasikilizaji hawanioni. Kuna eneo la Embakasi East, upande wangu wa mbele kuna Embakasi Central, upande wangu wa kushoto kuna Embakasi East. Kwa hivyo nimekutana na wananchi wanaoishi katika mitaa hii na maeneo bunge haya matatu. Tutakuwa tunazungumzia maswala mbalimbali siku hii ya leo, yakiwa ni maswala ya maandamano ya Sabasaba, yakiwa ni maswala ya siasa, na baadaye tutazungumzia maswala ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Na kwa sasa niwakaribishe ama niungane na wakazi wa mtaa huu tuweze kuanza bunge letu, na kama nilivyokuwaeleza, hii ni Radio Maisha na Radio Maisha
Tuko mbele
tuko mbele pamoja. Nataka sauti. Radio Maisha, Radio Maisha.
tuko mbele pamoja. Tuko mbele pamoja.
Naam, nipate kiongozi mmoja aweze kutukaribisha katika hili bunge. Karibu sana.
Asante sana kwa majina, naitwa Omondi Lo na tena mwanafunzi wa Carrick Football.
Yeah.
Na wakaribisha hapa. Hapa ni Embakasi Chapter, bunge la wananchi.
Hapa ni Embakasi Chapter. Umeniambia hapa wakati wa siasa mnapokea za upande huu, za upande ule na upande ule.
Hapa ni matunda. Pande huu tunapata za babu, pande huu tunapata za Meja Donk, pande huu tunapata za Mwenje. Sasa hapa ni mali pazuri sana.
Jamani, sijui katika maisha yangu mengine nije kuishi maeneo haya. Sasa tuangazie haya maswala. Jana ilikuwa Sabasaba, maadhimisho ya Sabasaba ni miaka 39 tangia sita tangia maadhimisho haya yaanzwe. Unaona kuwa maadhimisho haya kuna kuaga na maandamano, watu wanapeleka miswada mbalimbali, kuna watu walikuwa waende bungeni, wale wanaharakati. Unaona kama maandamano ya siku ya jana ya Sabasaba yalifanikiwa?
Maandamano yalifanikiwa sababu unapata hakuna mambo ambayo yanaendelea katika nchi, vitu zilisimama. Lakini kwa upande wangu naona tulipoteza nini tulikuwa tunatafuta na Sabasaba, sababu ukiangalia kwa nini Sabasaba ilikuja, watu walikuwa wanapigania vitu ambavyo vilikuwa zinasumbua wananchi, na ulipata ile wakati kila mtu alikuwa anatoka nje, sababu kila mtu alikuwa anafinyiliwa pale. Lakini ya jana na hizo zingine zimepita kidogo, unapata ni tu rabsha za kisiasa. Mtu labda ameambia watu watoke wapiganie. Kwa mfano jana ukiuliza watu kwa nini walitoka nje Sabasaba, hawezi kuambia ni kwa nini walitoka. Sasa ya jana maandamano ilikuwa sababu uchumi ilipungua, watu hawakutoka kwenda kazi, watu hawakufanya biashara zao kama kawaida, so vitu zilisimama, lakini watu hawakuwa na kwa nini wako barabarani. Kweli.
Unadhani kwa miaka ijayo, manake unakuta millennials wanatoka kwa maandamano, wanazeeka, Gen Z wanaingia. Je, unadhani kuwa kizazi kinachokuja hakielewi maana ya Sabasaba?
Kizazi wanaelewa sana, lakini unapata kuna wale wanasiasa wanaingia ndani, wanaleta interest zao pale ndani, lakini Gen Z wanajua ni nini wanatafuta. Sasa wale wanasiasa ndio wanaingia, wana infiltrate, wanaleta mambo ambayo si ile Gen Z wanapigania. Ndio hiyo sasa.
Ukiangazia maswala tofauti, jana ukiamka katika maeneo ya Nairobi na mitaa mingine, miji mingine, Mombasa, Kisumu, ulipata polisi wako kila mahali. Unasema kuwa na kwa maandamano ya juzi yalikuwa ya kuadhimisha mauaji ya Gen Z miaka 2 iliyopita, unadhani kuwa serikali inatumia polisi sana kudhibiti maandamano haya?
Asidhani serikali wanatumia polisi sana, sababu unapata kuna mipangilio, kuna kwa nini watu wanaenda barabarani. Kama ni mipangilio sawa, vitu ambavyo wananchi wanataka, polisi hawezi zuia watu kufanya maandamano, lakini unapata tukienda pale nje hatuendi kupigania vile vitu ambavyo tunataka. Kwa mfano, tukienda kuadhimisha wale ambao walifariki, si watu wabebe mawe watupe. Tunafaa tuende pale, tumebeba candle, tumebeba flowers, tunaenda pale mahali walikufa, tunaziweka pale, alafu labda tunaomba, unaelewa? Lakini pale unapata asubuhi mapema polisi wako barabarani, watu wameanza kuchoma matairi za magari, watu wanatupa mawe. Hiyo si kukumbuka wale ambao walifariki. Kukumbuka ni kuchukua candle, kwenda pale kuomba kidogo na kupeleka flowers, na tunasherekea ile kitu ambacho walifanya na kubadilisha nchi.
Asante sana, tupate mwingine. Unadhani kuwa maadhimisho ya Sabasaba jana yaliweza kufanikiwa?
Haya, jana ilifanikiwa kidogo tu.
Tuanze kwa jina.
Kwa jina naitwa Alice Zindori kutoka Bunge la Wananchi Embakasi Chapter hapa Bisenta, na mimi nataka niseme maandamano ya Sabasaba si ile ya kawaida, ilikuwa tu lakini kidogo, si ile vile ilikuanga wakati wa mzae.
Mzae ndo nani?
Baba.
Okay.
Maandamano ya baba na ya sai ukilinganisha si ya sai.
Labda tupate mwingine. Unadhani kuwa jana maandamano yaliweza kufikia matakwa yale yalikuwa yaafikiwe?
Okay, asante sana kwa majina ni Achi, Embakasi Chapter Bunge Chair Lady. Haya, maandamano ya jana nikiguzia kuhusu Sabasaba, ukiangazia kitambo Sabasaba venye baba Raila alikuwa anafanya, watu walikuwa wanakusanyika pale Kamkunji, then walikuwa na ile agenda wanasema kwa nini wako pale. But sasa hii ya siku hizi kidogo wanasiasa wameingilia na wameweka interest zao ambazo wanataka kuitumia wao wenyewe kujipatia jina, kujitafutia kura, kujiona wao ni bora than kupigania ile kitu yenye mwananchi anataka.
Lakini jana tuliona James Orengo alijitokeza pale town akaweza kutembea akielekea bungeni. Unadhani kuwa Orengo ndio amechukua hiyo nafasi ya kuongoza maandamano kama alivyokuwa akifanya Raila Odinga?
Okay, Governor James Orengo alianza maandamano kuanzia kitambo, sio jana peke yake. But sasa hii yake ya jana, yeye anajua maana ya Sabasaba. Mbona hangechukua wale waandamanaji wake aseme wacha twende kwenye uwanja Kamkunji ama twende Uhuru Park tukusanyike pale ili tuweze kutuma zile vitu tunataka serikali ifanye, kwa sababu niliona jana wakisema ati abduction imekuwa sana, na hii abduction imekuwa kuanzia nyuma, na hii abduction katika ile 10 point agenda yenye baba aliacha iko pale, inafaa isuluhishwe. Kama wamekubali wanaweza kaa chini na kusuluhisha, mbona tena waende kwenye barabara na kuleta rabsha na kuleta hofu kwa watu? That's why watu hawakufungua biashara, watu hawakuenda kazini, watu hawako wana travel, kwa sababu watu wanajua siku hizi maandamano ya siku hizi ikifanyika ni either ugunism, watu wanaibiana, so mtu anaogopa, anasema afadhali nisiende, nitaibiwa mali yangu, nitaibiwa simu, wacha niketi kwa nyumba.
Umesema goonism, nani hawa aswa ni goons na nani hao wanafadhili hawa goons waweze kuathiri maandamano kama siku ya jana? Manake jana tulishuhudia vijana wakikamatwa na polisi. Kina nani haswa hawa uaga wanafadhili hawa watu?
Kwa maoni yangu, haswa wale wanasiasa wenye wanataka kupigania their own interest, hao ndio wenye watatafuta wale vijana wawalipe hata kama ni shilingi 500 ama ni 5,000, wawaambie twendeni kwa barabara mtu protect. Sasa hao wanawaleta kwa protect na kuleta rabsha so that they get that mileage they want.
Tupate mwingine hapa wa mwisho kuzungumzia swala hili, maandamano ya jana ya Sabasaba umeyaonaje? Sabasaba inapoteza umaarufu wake na dhamira yake kuadhimishwa.
Okay, mimi nikianza kwa majina nafahamika Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Mimi ndio msemaji wa jamii ya Mluhya hapa Nairobi, kila bunge mimi ndio msemaji. Nataka niingie kwa mada. Mimi mada nini hii maandamano ya jana, mimi siwezi linganisha na maandamano ya kitambo ya kina Martin Shikuku. Maana hii maandamano ukiangalia, tukiangalia sasa kulingana na kizazi cha saa hii, hao wanachukulia maandamano ni kwenda kupora, wanachukulia maandamano ni kwenda kuhangaisha Mkenya, na ndo unakuja unapata hata ndo serikali inaangalia inaona kweli maandamano ndiyo iko kwa katiba, lakini the intention yenye mtu anatoka nayo, utapata kuna wale watu wanaenda maandamano kwa uzuri, lakini kuna wale waporaji wamejificha katikati yao. That's how hao waporaji ndo wanaletea hawa wenye wametoka kwa nia nzuri, sasa wanaletea wanapigwa wote pamoja, unaona. So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, maandamano ya jana, mimi kwanza, unajua mimi ni mwanabiashara, business community. Jana nimeamka Nairobi mapema sana. Nikasema nione hawa waporaji wakuje. Unajua sasa pale wanasemanga sasa fimbo ya karibu ndo huwa nyoka. Unaona? Na sasa kwa hivyo mimi nilikuwa na fimbo yangu hapo nikingojea hawa wenye wanakuja kuibia Wakenya.
Unasemaje kuhusu polisi kudhibiti maandamano ya jana na ya siku ambazo zimepita?
Kwa hivyo mimi kitu naweza sema, unajua hata polisi lazima tu watafanya kazi juu unajua vijana wetu, unaona saa hii uporaji ni nyingi, unaona unapata huyu mtu ametoka kwenda maandamano. Kama mimi kama Mkenya, kulingana na katiba nafaa niende maandamano, si ni kweli? Lakini utakuja upate yule mtu mwenye ako katikati yetu, yeye ndo ataharibu maandamano. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, polisi ni walindaji usalama na kulinda usalama ni kulinda mali za watu. Unaona, juu barabarani watu wanaporwa, kwa magari watu wanaingiliwa, wanaibiwa magari, unapata mtu anachoma gari ya wenyewe. Hii gari hata maybe ni loan, unaona. So unakuja unapata polisi, mimi sioni mbaya kama polisi kwenda kusaidia ama kwenda kusimamisha vitu kama maandamano hizi, maana unajua Wakenya sisi sasa tumeingiwa na akili ingine tu, maandamano ni kuiba.
Naam, nataka tuangazie swala lingine na nataka nianze na wewe tu kabla hujaenda, manake umeniambia wewe ndio msemaji wa jamii ya Mulembe katika eneo gani? Katika Nairobi, eneo la Nairobi.
Ya.
Nikienda maeneo yote ya Nairobi, wewe ndio msemaji.
Mimi ndio msemaji.
Okay, tuangazie masuala ya siasa. Juzi ama weekend iliyopita tuliona ushirikiano mkubwa baina ya viongozi wa eneo la Mulembe, kina George Natembeya, kina Edwin Sifuna, wakisema kuwa wataungana na watamfanya kuwa Edwin Sifuna kuwa kiongozi wa jamii na atapeperusha bendera. Sifuna anatosha na atatosha peke yake?
Wacha nikwambie, mimi kama Baba Atwoli hakuhusishwa, mimi sioni pale kitu, ile ni hot air. Kwa sababu Baba Atwoli yeye ndo alibaki kwa miguu ya Raila Amolo Odinga, unaona, na Baba Atwoli alikuwa anafaa ahusishwe hapo. Hawa kina Natembeya hao ni vijana, unaona, hawa ni wale watu watapiga tu PR. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu mimi nikiangalia Sifuna, unajua sometimes ndio tunasema tunakuwa ile kitoa kipindi, unaona. Na jambo lingine naweza sema hivi, unajua kwa nyumba kati ya mke na mume nani kichwa?
Ni mume.
Ni mume, si ndio?
Lakini itategemea na familia.
Sasa mimi ile kitu mimi nakataa pale katika huko eneo la magharibi kule mimi natoka, hatuwezi kuja kupangiwa siasa na mwanamke. Pauline Njoroge yeye ndo anakuja kupangia Waluhya siasa. Pale tuko na kina Baba Atwoli. Atwoli alikuwa anafaa uhusishwe hapo, kina Oparanya, unaona, wale wazee wa pale. Lakini mimi naona ati unaona Natembeya ndo ako hapo na kina Sifuna, hakuna Baba Atwoli pale.
Unasema vuguvugu hili la Linda Mwananchi hakuna mahali linaelekea?
Ah, hiyo ni upepo.
Okay, sawa sawa. Tusikie mwingine. Naomba ukaweze kusongea hapa karibu tuangazie maswala ya siasa. Linda Mwananchi na Sifuna. Unaona kuwa Sifuna ili vuguvugu lake linaelekea wapi? Labda wakiungana na upinzani vile wanasema wataweza kutwaa urais na kumng'atua Ruto, ama Ruto ataendelea kuwa tutam?
Asante sana. Mimi kwa majina ni Jabez Odhiambo Dero, Homa Bay County. Mimi hii maneno ya siasa ya Kenya, mi naweza sema hivi, mimi kama Jabez, mimi ni mtu wa one term, na mimi ni mtu wa Linda Mwananchi, na mi naweza sema hivi, hii Linda Mwananchi kuna mahali wanaenda. Ukiangalia Sifuna, angalia Babu Owino, angalia James Orengo, hawa watu ukiangalia vizuri mahali wanapeleka Wakenya, wanapeleka Wakenya mahali mazuri. Because ukiangalia hii watu wa two term wanaongea tu, na ukiuliza watu wa two term, two term wanapeleka watu wapi? Hawajui. Wanasema tu ati Ruto ni two term. Na mimi kama mtu wa one term, mi naona kama Sifuna ako na uwezo ya kusimamia president ya Kenya hii. Kwa hivyo mimi kitu naweza sema saa hii, kama jana hii maandamano ya juzi ya jana Saba Saba, jana uliona Orengo pale, na Orengo ni mtu amepigania hii nchi kabisa. Ukiangalia saa hii Orengo na Martha Karua, hawa watu ndio wamebaki Kenya hii, wale wamepigania nchi. Wale wengine wanapiga kelele nje, hawa watu hakuna mahali wanaenda. Kwa hivyo mimi naona Sifuna ako na uwezo ya kukuwa president ya Kenya na akishikana na Babu Owino pamoja na James Orengo.
Asante sana. Nataka tusikie mwanadada ama tupate huyu jamaa ambaye amesonga hapa mbele. Swali maswala ya Linda Mwananchi na tuangazie pia opposition. Ukiangalia kuna muungano unaweza kutoa Rais William Ruto with all the state resources ambazo ako nazo.
Asante sana. Mi naitwa Mr. Kimbikimbi. Kitu ya kwanza nataka kukuambia, hakuna mtu anaweza toa William Ruto.
Hata waungane vikundi ngapi, sababu United Opposition na ile Linda Mwananchi chenye tunaona sasa hii wako very much confused. Walikuja vizuri, wangekuwa wanataka kutoa William Ruto, ya kwanza wangeenda na hiyo force. Unajua walikuja na hiyo force vizuri, wakaanza kukuwa na tamaa, wakaanza kuanza kuomba watu pesa online, wakaanza kuomba pesa watu wenye wako ng'ambo. Sasa unapata kama Sifuna anatafuta ground kivyake, Orengo anatafuta ground kivyake, Osotsi anatafuta ground kivyake. Sahi wacha niwaambie Wakenya wenye wananisikiza sahi, William Ruto amekita mizizi. William Ruto sahi amekuwa enigma yenye kutibu ugonjwa inaitwa William Ruto kwa sahi. Ni ngumu. Ni ngumu kabisa.
Asante sana. Anasema kuwa kutibu ugonjwa wa unaitwa William Ruto ni ngumu sana. Kwa hivyo anamaanisha Wakenya wengi, asilimia kubwa ya Wakenya wamegonjeka na huu ugonjwa. Tusikie huyu hapa kuhusiana na hili swala la upinzani. Sifuna ametokea, United Opposition hii, watawezana na Ruto? Nitakushikia hii.
Okay, asante sana. Langu jina ni Kolo, mtetezi wa vijana Butula Sub County, Busia County. Mimi nataka kuanza na kusema ya kwamba sisi kama Linda Mwananchi tumekuwa strong na tunakuja kuwa strong na tumeanza kutetemesha hii nchi, kwa sababu juzi umeona hata kiongozi wetu wa Western ambaye anaitwa Natembeya akisema ya kwamba Sifuna tosha, na sisi tunasema Sifuna tosha. Yeye ni mwananchi. Linda Mwananchi, Linda Mwananchi ndio chama ambayo iko na mwelekeo na maono ambayo inataka kutengeneza hii nchi, kwa sababu ukiangalia saa hii, angalia Kenya vile imekaa, angalia uchumi vile imezoroteka, kila kitu imeharibika hii Kenya. So sisi tunajua Linda Mwananchi ndio chama tu ambayo ndio, yani ndio formation ya ile kitu ambayo inaelekeza Wakenya mahali ambapo inastahili.
Hapa kuna Linda Mwananchi, kuna Rais William Ruto na kuna United Opposition. Unaona labda wasipoungana United Opposition na Linda Mwananchi, ama Ruto aungane na mmoja kati ya hawa, utaona wanaweza kushinda uchaguzi mkuu ujao?
Mimi nataka kusema hivi, sisi kama Linda Mwananchi tunataka tu United Opposition wakuje. Wakishakuja Ruto hatakuwa na chake, kwa sababu United Opposition imebeba kabila ambayo ni Wakikuyu, na Wakikuyu ndio huwa wanapitisha nchi hii president. So sisi tunaomba tu Rigathi Gachagua kuja ungane na sisi na hao wengine ambao wako kwa opposition, na sisi bora wateue tu kiongozi akuwe ni Sifuna, sisi tutakuwa tumemaliza, na Kenya mzima inajua, na hata wale wa tutam wanajua. Hiyo muungano ikikuja, huyu Ruto ambaye wanasema hatuwezi, tutampeleka nyumbani mapema asubuhi.
Asante sana. Tupate mwanadada kuhusiana na maswala haya. Unadhani Linda Mwananchi ina uwezo, inatosha ama mambo iko vipi?
Okay, kwa majina tena ni Achi Embakasi Chapter, Bunge la Wananchi, Chair Lady. Linda Mwananchi haiendi mahali, ni ule upepo wa kupita, passing air. Wako tu pale kwa content creating, ha? 'Cause ukiangalia venye wako opposition, wako na mwenye wana front. Na huko opposition tuko na Gachagua, tuko na Kalonzo, tuko na Eugene, I think.
Muturi.
Yes. So hapo bado wanang'ang'ania, na tuko na Matiang'i. Bado wanang'ang'ania ni nani atasimamisha, which means bado hawana ule mtu kamili, bado wanafanya ile pata potea. Ukikuja kwa Linda Mwananchi, wanasema kuwa ni Sifuna. Na Sifuna ukiangalia vizuri, hata juzi tukiona wakikaa katika kikao, tunaona ni kama Pauline, huyu activist, huyu blogger mwenye anaitwa Pauline, ni kama yeye ndiye anawapangia. Wao wenyewe hawajui ni nini wanataka kufanyia wananchi. Haya, ukiangalia mostly wakati wako katika hizi campaign, wako katika rally, utasikia wakisema tu mambo ya one term na sijui nini. But ukiangalia upande wa Ruto, Ruto akitembea atakwambia, "Mimi nimefanya one, two, three things, na nataka ikifika 2027 munipatie kura nimalize zile shughuli ambazo sijafanya nini, sijafanya." And that's why tunaambia wananchi twende na two term, because two term Pale kuna zile vitu tunataka kama maendeleo. For example, masoko. Wakati masoko zinakuwa modernized, sisi wamama wenye tunauza kwenye masoko tunapata ile environment mzuri ya kufanyia kazi. Wakati wametengeneza barabara pia tunapata ile infrastructure mzuri ya kusafirisha mizigo yetu na matembezi kuwa bora. Ukiangalia mahospitali like level 6 Kakamega ile yenye iko ilikuwa imelala hizo miaka zote, ndio tulikuwa tunauliza pesa zilikuwa zinafanya nini? Kwa saizi at least we can count ma nini stadiums zinajengwa so that vijana wetu wenye wako na talent ya football wanaweza jiendeleza na talent. So ukiangalia Linda Mwananchi ni PR na tunawajua kwa sababu wamekuwa hata viongozi wetu hapa, tunawajua, tunajua kazi zao. Wamekuwa wengine ni MPs, wengine ni governors, wengine pia ni senators, tunajua kazi yao. So kama hii inawashinda, sembuse ya president.
Asante sana. Amesema kuwa Linda Mwananchi ni content creation. Amewaita TikTokers, watu wana create ujumbe pale mtandaoni. Tusikie huyu. Hey, nimependa hiyo quote. Dakika moja tukimalizia ndio twende break upande ule wa pili wa studio. Una maswala gani ama maoni gani kuhusu hili swala la Linda Mwananchi na United Opposition?
Linda Mwananchi vile dadangu amesema ni content creation, sababu ukiangalia hao wangwana wote ambao wako pale Linda Mwananchi, Bob James Orengo ni gavana, Babu Owino ni mjumbe, Senator Sifuna ni senator. Wamechaguliwa na wananchi. Kabla wajatuambia wanataka kuwa rais ama wanataka kubadilisha hii nchi, pale maeneo ambayo wanatoka ni nini pale wamefanya?
Babu Owino ndio most performing MP Kenya.
Ni sawa, utapata pale mtandaoni, lakini mimi nipo hapa ground, nikikupeleka pale ukicompare hata Embakasi East, Embakasi West na Embakasi Central, utapata pale hakuna barabara. Lakini mtu vile nimesema ni content creation, ana create content, anapeleka pale, analipa pesa, anawekwa wa kwanza, lakini ukienda pale chini hakuna kazi.
Naomba ushikilie hapo, tutarudi na hayo maswala ya content creators. Sikuwa najua kuwa kuna wanasiasa na content creators. Tutaachia hapo, lakini tukirudi tutaanzia hapo tumeachia na tuendelee. Kwako Okumu na Sakali mkiwa studio.
Shukrani sana ndugu yetu Chris Kimuya. Hata mimi sikuwa na habari, sijui kama Sakali unayo, kwamba kumbe kuna mwanasiasa ambaye ni content watengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii. I was not aware, by the way.
But I think it's also being too hard.
Being too hard, eh?
Kwa sababu Linda Mwananchi na kina James Orengo ambao tunajua wamekuwa na mchango mkubwa katika hata hii Sabasaba ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Baadhi ya viongozi tunaweza tuka trace their history.
James Orengo alikuwa pale.
Bila shaka mfano mzuri ni James Orengo.
Bila shaka ni Chris Kimuya yuko maeneo ya Embakasi, amesema kwamba ako katikati ya maeneo bunge yote matatu.